Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ni kwamba Young Africans wameendelea kuimarisha zaidi benchi lao la ufundi. Na kabla sijakujuza zaidi kuhusiana na hilo, kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji, tambua unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. So ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasemeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa club ya Young Africans imeweza kumtambulisha kocha mpya wa mazoezi ya viungo ambaye anafahamika kwa jina la Taibi Ragron. Kocha ambaye anakuja kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa fiti zaidi na wanakaa sawasawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Kwa sababu ni wazi kwamba kama mchezaji hayupo vizuri kwenye upande wa viungo, basi ni rahisi kuweza kuleta hasara ya timu kujikuta ikikumbwa na majeraha muda wote, na hivyo kuweza kusababisha matokeo mabovu kwa timu husika. So Young Africans kwa kutambua hilo wameamua kumleta kocha wa mazoezi ya viungo ili tu kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa sawa. Sasa hii ni sehemu ya Young Africans kuweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye benchi lao la ufundi, na hii ni kutokana na baadhi ya makocha kuondoka. Kipindi anaondoka Profesa Nabi, basi kocha wa viungo vya mazoezi naye pia aliweza kuondoka, so amekuja kufanya replacement ili kuhakikisha kwamba klabu hiyo kwenye msimu ujao wa mashindano inafanya vizuri katika kila idara. Unaona bana. Sasa Young Africans hata kwenye masuala mazima ya usajili bado hawajamaliza. Kwa hiyo bado hivi sasa wanaendelea kufanya mabadiliko makubwa. Kinachosubiriwa ni kwamba msimu ujao timu zitafanya vipi kwenye kuboresha viwango vya kwao hasa kwenye uwanja, kwa sababu yote haya yanakuwa yanafanyika kwa ajili tu ya kulenga dakika 90 ziweze kuwa vyema zaidi. Ripoti zote ambazo Young Africans wanakuwa wanazifanya, lakini pia hata ripoti zingine za kimichezo na burudani utakuwa unazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Wewe pia unaweza kunipa maoni yako, unaonaje hivi sasa mabadiliko ambayo Young Africans wanayafanya kuanzia kwenye benchi la ufundi, kwa wachezaji, unaona yanaweza kuwasaidia katika msimu ujao wa mashindano? Niandikie maoni yako hapo chini na mimi nitayasoma na wengine pia watajifunza jambo kutoka kwako. Endelea kuifuatilia Umela Media.